Matajiri wanaambiwa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut, toweni ambavyo tulivyokuruzukuni kabla hayajakufikieni mauti, kabla hamjafikiwa na mauti. Wanatajiwa kitu gani? Wanatajiwa kitu ambacho matajiri na wengine masikini kinawatisha, mauti. Mwenyezi Mungu kumbe alijua kwamba matajiri wakitishwa mauti huenda wakatoa, lakini kuna tajiri gani sasa inaogopa mauti mpaka aone anaumwa ndo anasema jamani, niombeni fatha huko msikitini? Kufa hatuna fatha sio? Kwani si uliambiwa we toa mali we kabla haja kukuta mauti? Tena atakuja na boksi zake mbili hapo za biskuti amhangaishe imamu. Tunasema maimamu, mkimwona mtu anastahiki kutoa mabilioni ya mapesa, aleta boksi la biskuti, mrejeshe nalo boksi lake. Hatuna haja biskuti zake si. Mwambie rudi rudi. Mtu ana gari VMX sijui ndo VX sijui dule gani limited limeandikwa gari milioni 50, anakuja hapa eti na kiboksi chake cha biskuti. Imamu yupo? Mwambie imamu, wewe huko na shetani wako, nenda huko, hapa hapa na imamu hapa. Anakuja toa eti tena, kwa kuwa kaambiwa vipi, ana kensa, haji kutoa mpaka kaambiwa ana kensa, ndio anakuja, jamani, najua hali mbaya, mambo magumu, mambo magumu. Umeambiwa zamani, min qabla an yatiya ahadakumul mauti. Sasa yashakuja, unakuja msikitini eh? Yakikukamata hayo yamefika pahala pake. Je, leo tuko wapi? Kila sehemu ya hitaji watu wasisahau kwenye uswala la riziki, si ujanja wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturejesha tena kwenye suala la imani, kwenye suala la ibada. Wa fi samai rizqikum, na huko kwenye mbingu ndiko kunako riziki zenu. Hakuna hata mmoja riziki yake iliyokuwa iko sehemu ya chini. Ikifika chini vile vile Mwenyezi Mungu kaipanga kwa muda wake, halafu akaipanga kwa wakati wake. Riziki nasi fi aidi nasi, riziki za watu sasa zikiteremka huko juu zapita kwenye mikono ya watu. Acha ubakhili, umepata msogezee mwenzio. Lakini leo hasadi imepamba moto, unataka ndugu yako awe ana, unataka mimi niwe sina, kila mmoja anataka awe nacho yeye. Sasa riziki ishateremka, yapita kwenye mikono ya watu, ndiyo iwe sababu ya kupata watu vile vile. Ukijisahau kidogo, Mwenyezi Mungu anatuambia ukiingia kwenye ghururi za dunia, ukaona kwamba starehe za dunia zinafaa, ukaona kwamba umegharibika, umeghilibika na dunia, Mwenyezi Mungu anakurejesha wewe na mimi kwenye ibada. Wala tansa nasibaka minad dunia, wala usisahau nafasi yako kwenye dunia. Wewe unafikiri nafasi yetu kwenye dunia nini? Kutizama kombe la dunia, kutizama wanawake tu wakapita wamejirembaremba? Nafasi katika dunia kuvaa kondom? Nafasi gani hiyo? Nafasi kwenye dunia kucheza bao? Nafasi kwenye dunia kucheza makarata? Ukasema mimi mzungu wa pili nao hapa nitashinda tu. Ushashindwa zamani wewe.